Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tulishuhudia sakata zima la Hamisa Mobetto, jinsi gani alivyolalamika mitandaoni kuhusiana na yeye kusemwa vibaya mara kwa mara katika peji za watangazaji wawili Maimartha Jesse pamoja na Juma Lokole, kwa sababu story ya kwamba yeye ameachana na mwanaume wake, yeye hapendwi na mwanaume wake, yeye ndoa yake imevunjika. Ni story ambayo imeshazungumzwa sana katika peji mbalimbali za udaku huko mitandaoni, lakini yeye amewataja watangazaji wawili Juma Lokole pamoja na Maimartha. Tulishuhudia namna ambavyo pia Hamisa Mobetto hali yake ya kiafya haikuwa nzuri, kwa sababu baada tu ya kuona nasema mara kwa mara mitandaoni alishindwa kabisa kuhimili. Ilifikia hatua akaanza kuzungumza mitandaoni na kuandika ujumbe na kuwashtaki hawa watangazaji wawili. Lakini baada tu ya Hamisa Mobetto kulazwa hospitali kutokana na stress au msongo wa mawazo, kwa yeye kufikiria sana kwamba kwa nini hawa watangazaji wanashindwa kufanya mambo mengine, wanaanza kufuatilia maisha yangu, Hamisa Mobetto kile kitu kilimstress and of course ikabidi aende hospitali kwenda kucheki afya yake, na ikafikia hatua akalazwa hospitali. Lakini mashabiki wamekuwa wakitamani kujua hali kwa hali na mali nini ambacho kinaendelea kule hospitali, Hamisa Mobetto anaendeleaje. Na siku ya leo mama mzazi wa Hamisa Mobetto ameamua kuzungumza na kueleza hali ya Hamisa Mobetto ipoje kule hospitali. Na kitu kizuri au taarifa njema ambazo Mama Mobetto amezianika mitandaoni, amedai kwamba Hamisa Mobetto anaendelea vizuri na sasa hivi wanavyozungumza tayari amesharuhusiwa, yupo nyumbani anaendelea na matibabu nyumbani, lakini anaendelea vizuri. Ni msongo tu wa mawazo ulimsababisha asiwe sawa, ilifikia hatua akaenda hospitali kwa ajili ya kucheki afya, ikabidi alazwe kwa sababu ya hiyo stress. Lakini baada ya Mama Mobetto kuzungumza hivi, mashabiki comment zao nyingi zikawa zinazungumza kwamba huenda kweli Hamisa Mobetto anapitia changamoto kwenye ndoa, na ndio maana alipoona taarifa zake zimesambaa mitandaoni labda akapata stress na mawazo, itakuwaje kuwaje, nimeolewa kwa sherehe kubwa kiasi kile alafu ndoa yangu ivunjike tu kirahisi rahisi. Lakini anyway, yote ya yote, kikubwa Hamisa Mobetto yupo salama, ni mzima na amesharuhusiwa, yupo nyumbani, na Mama Mobetto anakuambia hana wasiwasi kwa sababu afya ya Hamisa inaendelea kuimarika vizuri, mashabiki wasio na wasiwasi, na sasa hivi anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hatujajua mambo ambayo Hamisa Mobetto amezungumza au kuwaonya wale waandishi wa habari kuanika taarifa zake, alipowaonya wataacha au wataendelea kumwanika na kueneza taarifa ambazo yeye hajaruhusu zianikwe kwenye mitandao ya kijamii. Tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea hapo mbeleni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.